Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa, siku ya pili ya mfululizo wa maombi yetu yenye kichwa kinachosema nitayaona maajabu ya Bwana. Mungu amekuwa ni mwema na tulikuwa tuna maombi siku ya jana na tumemuona Mungu akijibu sana. Nadhani tunaoendelea kufuatilia shuhuda tutaona shuhuda zikiwa kwenye social media accounts zetu, au pia kama na wewe ulikuwa na ushuhuda lakini ukawa hujui utume wapi, basi utatuma kwenye 0717 047 067, ama unaweza ukatutumia kwenye DM ya Instagram ama kwenye Messenger ya Facebook na kwenye namna nyingine yoyote. Lakini sasa leo tunapomrudishia Mungu utukufu na sifa kwa kila alichokifanya, leo kuna kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu ameniongoza na anataka tuombe, na tumesema kwenye huu mwezi ni mwezi wa kuona maajabu, na kweli maajabu yameanza kuonekana. Mungu amefanya mambo makubwa sana. Tutakapoendelea kuposti shuhuda, basi ajabu za Bwana zitaendelea kuonekana. Lakini leo ikiwa ni siku yetu ya pili, kama nilivyosema hapo mwanzo, tutaenda kuomba na kutangua kila ishara na kila utaratibu wa nguvu za giza. Tutatangua kila ishara na kila utaratibu wa nguvu za giza. Kumbuka kwenye segment ya kwanza tulijadili na chanzo, lakini saa hii nataka tuangalie kila ishara ambazo shetani huwa anazifanya na utaratibu wake. Kwa nini tunasema kuvunja utaratibu na kuvunja na kutangua ishara? Nitakupitisha kwenye maandiko ili uelewe ni kitu gani ambacho shetani huwa anakifanya. Shetani ameweka utaratibu wake kwenye miji ya watu na ana namna yake anayofanya kazi kwenye miji ya watu, kwenye familia za watu, kwenye maisha ya watu. Na people are so used, yani watu wamezoea sana utaratibu wake kiasi ambacho wanaona ni maisha ya kawaida. Mfano, mtu anaweza akawa anapata hela kila wakati, lakini kati ya kitu ambacho shetani ameweka utaratibu, lazima huo mwezi aumwe. Kama sio yeye mtoto, kama sio mtoto mjomba, lazima aumwe, lazima ile hela iishe. Ameshazoea lazima apate msiba, ile hela iishe. Kwa hiyo ni utaratibu ambao shetani amejitengenezea. Lakini sio tu amejitengenezea, anawapa watu ishara kwamba hawatafanikiwa. Neno la Mungu linasema kwenye Isaya 44 mstari wa 25, nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishe nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Kisoma huu mstari kwa makini sana, unagundua kuna vitu ambavyo shetani huwa anavifanya, halafu mstari Mungu anaelezea ambacho na yeye huwa anakifanya. Manake kama ametaja kuna ishara za waongo, manake kuna ishara ambazo watu wamekuwa wakipewa kwenye maisha yao, na kwa sababu ya zile ishara wamekuwa wanaamini kuto kufanikiwa kuliko kufanikiwa. Kwa mfano, kuna msichana mmoja alinitumia mimi message akasema kwamba kila akiwa yuko kwenye mahusiano, anapoanza kula kucha, can you imagine? Anapoanza kula kucha tu anajua anaachwa. Yaani the moment ameanza kula kucha zake anajua ninaachwa. Mwingine akasema huwa anaona kichwa kinaanza kumuuma kumuuma, yani kichwa kikishaanza kumuuma hiyo ni ishara ya kwamba kinachofuatia anadondoka. Kuna mwingine akawa ametuma kabisa voice note, anasema anafanya biashara, halafu kila ukifika muda wa kufunga mauzo mbuzi anapita, halafu huyo mbuzi akishapita anashangaa akipiga mahesabu hela zimepungua. Manake alishaanza kuona ishara, manake alishaanza kujua kwamba nikiona kitu fulani kinachofuata ni kitu fulani, nikianza kung'ata kucha na kula kucha ni ishara ya kuachwa. Akianza kuona mbuzi anapita tena, alimuuliza mwenzake, unamuona huyu mbuzi? Mwenzake akamwambia, mimi mbona sionagi kama kuna mbuzi yote anayepita na mtu. Lakini manake ni nini? Manake kuna ishara za nguvu za giza ambazo zimetengenezwa kwenye maisha yako, na kwa sababu ya hizo ishara hauwezi kuona maajabu ya Mungu, kwa sababu kila unapoziona zinaashiria mambo mabaya. Wengine ni ishara zinakuja kwa njia ya ndoto, wengine zinatokea physical. Mtu mwingine alikuwa na shida ya kukojoa kitandani, akawa anasema huwa anaota ndoto, anaona yani kama yuko chooni. Kwa hiyo kadi anavyozidi kuota ile kwamba anaingia chooni, ile anakikaribia tu choo, mkojo unambana sana, anakojoa, anashtuka. Akishtuka amejikojolea kitandani.
Maana yake chochote kabla hakijaja, iwe ni cha shetani au ni cha Mungu, kinakuwa na ishara. Sasa neno la Mungu linasema anatangua ishara za waongo. Maana yake muongo ni nani? Ni shetani ambaye ni baba wa huo. Anasema anawatia waganga wazimu, kwa sababu wanahusika kwenye kuwekeza hizo ishara ndani ya watu ni waganga. Anasema niwarudishie nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Wenyewe wameweka hizo ishara na wanaona ni hekima, lakini leo tunapoenda kuomba ni kama tunawapa taarifa, sio ni kama tunawapa taarifa kwamba maarifa yenu ni ujinga, mlikuwa mnatumia hizi ishara ni ujinga. Sasa nataka nikupitishe kwenye mstari mwingine ili uelewe tunaposema ishara za kipepo manake ni nini, au tunaposema shetani ana tabia ya kuleta ishara na utaratibu wake manake ni nini. Soma na mimi kwenye Yohana 13 mstari wa 26 na 27, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 30. Hii ni story ambayo inaelezea kipindi ambacho Yesu amekaribia kwenda kusalitiwa, halafu alikuwa kusalitiwa ili afe msalabani. And the Bible says Yesu alikuwa anaongea nao akawaambia mmoja wenu atanisaliti. Sasa wakawa hawajui ni nani. Sasa tukianza kusoma huu mstari wa 26, neno la Mungu linasema basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa. Manake walikuwa wanatuambia Bwana tupe ishara ya yule mtu ambaye atakusaliti atafanya nini. Yesu ndo akawaambia yule nitakayemtowelea tonge na kumpa, huyo ndo atakayenisaliti. Akatoelea tonge, akalitoa akampa Yuda mwana wa Simon Iskariote. Sikiliza mstari vizuri. Na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Shetani alimuingia. Kwa hiyo kuna ishara ambazo zikifanyika, baada ya hapo shetani anaingia mtu. Halafu neno la Mungu linasema mstari wa 30, basi Yesu akamwambia uyatendayo yatende upesi. Basi huyo akiisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Imagine, Yesu anachukua tonge anampa mtu atakayemsaliti. Neno la Mungu linasema shetani akamuingia kwa sababu ya lile tonge. Maana yake alipokula shetani alipata mlango. Ndio maana it is very dangerous unapoota unakula mavitu. Chochote unachopewa ni ishara ya kwamba mlango unafunguliwa ili shetani aingie au Mungu aingie. Inategemea ulipokula nini kilikuwa nyuma ya lile tonge. Halafu anasema uyatendaye uyatende upesi. Ishara za nguvu za giza zinapoanza kuonekana kwenye maisha yako, maisha yako yananasa upesi, maisha yako yanastak upesi. Lakini ashukuriwe Yesu aliyetufia msalabani, ambaye napo ile kazi ya msalaba ilipotokea, manake tunapoenda kui-acknowledge, tunapoenda kusema ulishatuponya, manake chochote ambacho shetani amekifanya kinyume na uponyaji hakitakiwi kukaa ndani yako, kinatakiwa kuondoka upesi. Ndio maana akamwambia akasema uyatendayo yatende upesi. Basi huyo akiisha kulipokea lile tonge, yani immediately baada ya kula lile tonge akatoka mara hiyo hiyo. Manake shetani anapoachilia ishara zake kwenye maisha yako, immediately hicho kitendo kibaya kinatokea. Ndio maana anaitwa mwivi, ndio maana anaitwa baba wa huo, ndio maana anaitwa mharibifu, ndio maana anaitwa mchinjaji. Manake anafanya vitu haraka. Sasa kama yeye alikuwa anafanya vitu haraka, na sisi pia leo utaona Mungu akikufungua haraka sana. Atafanya haraka sana. Sasa tunaposema ya kwamba kuna ishara ambazo zinatokea, nafikiri umenielewa. Kuna watu wengine anashangaa tu, anaona ishara labda anaota ndoto za aina fulani, nitaomba. Mwingine ndoto za shule, ameapply kazi, anaota yuko darasa la 4. Walimuahidi connection, anaota yuko chuo. Kukikucha asubuhi ile kazi upati. Manake ni nini? Kuna ishara za kipepo zinazotakiwa kushughulikiwa, ambazo hizo ishara zinazaa maajabu ya kipepo. Lakini leo tumekuja ili hizo ishara za kipepo zipigwe na hayo maajabu ya kipepo yasitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anaota anakula mavitu, anashangaa asubuhi alikuwa anapendana na mpenzi wake, kumekucha, yule upendo wote umeisha. Neno la Mungu linasema Yuda alipokula lile tonge aliambiwa uyatendayo uyatende upesi. Manake ishara ya nguvu za giza unapoiona, kinachofuatia baada ya pale kinatendeka upesi. Haijalishi ilikuwaje, haijalishi vilikuwa vipi, lakini kinatendeka upesi. Utakapoona ishara za shetani leo zimekufa, ujue ishara za Mungu zitafuata. Mungu atakupa sign, eh? Uwaga anasema kama unaelekea sehemu kuna kuwaga na vibao, Kwenye huduma yetu unapokuja kuna kibao cha Heart of Worship Ministry. Kwa hiyo unajua hapa ndio penyewe. Kilichokufanya ujue pale ni nini? Ni ishara, ni kile kibao ulichokiona. Maanake kuna vitu vitatokea leo vitakavyokupa wewe ishara kwamba nguvu za giza zimekuachia. Ndio ile unashangaa kuna vitu vinakufa kwako. Ishara zinaweza kuwa ni nini? Zinaweza kuwa ni madamu, zinaweza kuwa ni wadudu, zinaweza kuwa ni haja ndogo ambayo utaitoa ambayo sio ya kawaida. Kuna mtu alituma message kwamba amepata haja ndogo ya pinki, mwingine akasema haja kubwa ametoa uzi, mwingine alitoa linyama. Mwingine akasema alitoa fizi na meno ya mwanadamu chini ya godoro. Imagine. Hizo zote ni ishara ambazo alikuwa anatafunwa na shetani. Mungu anaposema kwamba anatoa ishara zake kwako, maanake kuna vitu ambavyo vitaanza kutokea. Kuna ishara ambazo zitaanza kutokea ambazo ni za kimungu. Kwa hiyo chochote ambacho kilikuwa kinasimama kama ishara ya shetani, chochote kilichokuwa kinasimama kama ishara ya wachawi. Unajua bendera ya chama huwa inawekwa juu ili kuonesha pale mmiliki ni wa chama fulani. Sasa ishara za kipepo na zenyewe wao wanaweka vitu vyao viwe kama ishara zao. Ndio maana hata ufanyeje unashindwa kuelewa kwa nini mimi hivi vitu vyote vinanitokea mimi, vitu vyote vinaniharibikia mimi, vitu vyote vinavurugika kwangu. Sasa leo ni mwisho wa hivyo vitu kuvurugika. Leo ni hizo ishara zote zinaondolewa. Sasa nataka ukae sehemu nzuri ili tuombe. Chochote kinaweza kutokea hapo ulipo. Nataka umwamini Yesu aliyekufia, alimaliza kila kitu. Alimaliza huo uharibifu, alimaliza huo uchinjaji, aliondoa utaratibu ambao shetani anasema utaolewa mpaka uzae, lakini Mungu anasema utaolewa ndio utazaa. Ambapo yeye anasema hautabeba mimba na utakuwa tasa kama umeshaolewa, lakini Mungu anasema hakuna tasa wala mwenye kuharibu mimba. Yeye anasema utakuwa maskini, lakini Mungu anasema ishara yangu mimi nitakupa nguvu zitakazokupa utajiri. Kwa hiyo unapoenda kuomba uwe na uhakika kuna mambo mengi sana ambayo Mungu atayafanya na kuna vitu vingi sana ambavyo vitatokea. Sasa nataka ukae sehemu nzuri, halafu unyanyue mkono wako mmoja juu, uanze kumwambia Bwana Yesu asante. Umwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya kitu ambacho unakifanya. Tutaomba maombi na baada ya haya maombi ishara zote za kipepo zitakuwa zimekufa na zitakuwa ni za ajabu. Wengine mtashangaa kuna vitu vimechimbuka, kuna wengine mtaona makaratasi, kuna wengine mtaona kuna vitu vya ajabu vimetokea. Kuna mtu alituma message ameona nguo zake kama zimechanwa. Sio kwamba zilichanwa leo. Kuna vitu vilikuwa vinatokea, wewe ndio ulikuwa uvioni. Kwa hiyo tunaposema na iwe nuru, maanake chochote cha giza kinakaa kwenye mwanga na kinaonekana. Tena ukiona tunaomba na kuna mdudu ametokea, usiogope. Chochote utakachokiona usiogope. Na kwa sababu kina nguvu za giza, maanake kitakuwa kimestack, maanake kitakuwa kina nguvu, labda kama ni wadudu au ni nini. Kamata huyo mdudu, unanielewa? Usimuogope kabisa, mpige na kisha mchome. Kwa nini aliingia kwenye nyumba yako? Kwa nini alikubali kutumika na nguvu za giza? Lakini kama ni sio mdudu anayetumika na nguvu za giza, utaona hata kwenye haya maombi, wala kama anapita anapita zake tu, huyo ni mdudu ambaye anakufa na dawa. Lakini kuna wale panya wasiokufa na dawa, kuna ile mijusi ambayo ukianza kuomba inakusogelea, kamata, piga, choma moto. Hiyo ndo kazi. Hatakiwi kuwepo mdudu yoyote wa kipepo kwenye mji wako. Mimea ya kipepo haitakiwi kuwepo. Hakana mashende brede bosaya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya binti huyu, asante kwa ajili ya watu wote hawa, kijana huyu, baba huyu na mama huyu, all over the world, ambao Bwana wanasikiliza muda huu maombi haya. Nami nakuja nikikushukuru kwa ajili ya ishara zote, e Bwana, ambazo leo zinaenda kuvurugika, leo zinaenda kuondoka. Ninavyoongea ninamuona msichana umeweka ishara ya vidole na hauelewi imekuwaje umeweka ishara ya vidole viwili, cha kwanza na cha mwisho, cha kwanza na cha mwisho, na hauelewi. Nasimama kinyume na kila cult, nasimama kinyume na kila cult in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninatamka kinyume, e Bwana, na ishara zote za kipepo, na ishara za waganga, na ishara za ushirikina katika jina la Yesu Kristo. Kila Uchawi ambao umesimamisha ishara zake na unapitisha ishara zake kwenye ndoto katika jina la Yesu Kristo. Kila wakikaribia kufanikiwa wanaletewa ishara ya kwenye ndoto, na hizo ndoto zinafanya mafanikio yao yafe. Hivi ninavyoongea, kuna mtu unapiga kelele kama umeshikwa na wazimu, kwa sababu ulikuwa umeshafanya interview ukakosa hiyo kazi kwa sababu uliota ndoto za shule. Ndoto zote za setback, ndoto zote ziwe ni za unaota huko eneo la zamani, unaota huko ndoto sio mandoto ya wanyama, iwe unaota mandoto ya wadudu, iwe unaota mandoto ya kwenye vyoo, kwenye nyumba za zamani, za kutokumaliza mitihani, every kind of setback dream ninatangaza kuanzia sasa zimekufa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafunga huo mlango wa ndoto. Kuna mtu ambaye umeota umalizi mtihani, umalizi mtihani, umalizi mtihani, na ukienda kwenye interview humalizi. Ninafuta hiyo ndoto kuanzia sasa. Wengine wanaota wanafeli sijui mitihani, wengine wananyang'anywa, wengine wanaota ma ex wao. Yaani mtu ameshachumbiwa na mwanaume mwingine lakini anamuota ex boyfriend wake na haelewi shida ilikuwa ni wapi. In the mighty name of Jesus, huo mlango wa ndoto ninaweka damu ya Yesu kuanzia sasa. Kila ndoto za setback hazitakupata. Ishara za kipepo ambazo zinakuvamia usiku, ninanyunyiza damu kwenye huo mlango wa ndoto. Rapapata kama nde. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hiyo ishara ya kipepo ambayo inapita kwenye ndoto na istopisha majini mahaba na kustopisha mizimu. Wengine wanaota watu waliokufa, wengine wanaota majeneza, wengine wanaota wao ndio wamekufa. Ninastopisha hizo ndoto kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ninazistopisha, ninatangaza ishara za waongo zimepigwa kwenye hizo ndoto, na waganga wanaosababisha hizo ndoto zitokee wanapata wazimu. Ninakataa maarifa yote yanayokuja kwenye ndoto kipepo katika jina la Yesu Kristo. Ripo shanda brede, weka mkono wako kwenye tumbo, popote ulipo, weka mkono wako mmoja kwenye tumbo. Baba, nasimama kinyume na kila waliokula tonge na shetani akawaingia. My God, kila waliokunywa mavitu na shetani akawaingia, ninaweka moto kwenye hayo matumbo kuanzia sasa. Hizo ishara za matonge, hizo ishara za mavitu, wengine walilishwa vitu wakiwa wamelala na hawajui. Kuna manyama naona akiwa anatoka, kuna mtu naona akiwa anatapika jiwe, ili jiwe naona likiwa linatoka, mwingine naona ukiwa unatapika mkaa, wengine wanatapika mavitu yasiyoeleweka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, hizo nyama zote zitoke sasa hivi. Hayo makaratasi waliokula yatoke sasa hivi. Naona manailoni yatoke sasa hivi. Hizo ishara za kipepo ambazo zilikuwa zimekaa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine ambaye ulikuwa unashangaa unaumwa mkono, na hivi ninavyoongea mkono wako wa kulia unauma sana. Pepo uliyeweka ishara zako kwenye huo mkono, hizo ishara za kiganga, hizo ishara za kiganga, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, nafuta kila ishara kwenye hiyo mikono, nafuta kila ishara kwenye hiyo mikono, in the mighty name of Jesus. Ninaona kuna watu ambao wamechanjwa chale, wamechanjwa chale, na hivi ninavyoongea mgongo wako wote unauma, mwingine kwenye kifua panauma, mwingine kwenye mapaja panauma. Na nyunyiza damu ya Yesu kwenye kila chale, na ninatoa hizo dawa, ninatoa hizo dawa. Mwingine utaona kabisa chale zako zinavimba, chale ulizopigwa zinavimba, sio za kwako, ulizopigwa zinavimba. In the mighty name of Jesus, ninaua hiyo ishara ya kwamba huyo ni wa kwenu na mnamfuata kila mnapoona hizo chale. Nakata hiyo connection kuanzia sasa, nakata hiyo connection kuanzia sasa. Kila madawa uliopewa, kama una madawa ulipewa kwa mganga, yatoe, yaweke mbele ya macho yako, weka pause, nenda kayachukue. Wengine ni mikoba ya uganga mliopewa majumbani kwenu, na kuna wengine ambao unajua kabisa unatakiwa urithi hiyo mikoba, lakini umekuwa unakataa na hivyo vitu unavyo. Ninamuona mtu akiwa amepewa kitabu na hicho kitabu kimeandikwa maneno ya Kiarabu na umekuwa unayasoma mara kwa mara. Hizo ni nguvu za giza na hizo ni ishara za kipepo. Na pamoja na kusoma hivyo vitu vyote, lakini bado haujawahi kufanikiwa. Katika jina la Yesu Kristo, ninakataa kila maneno uliojitamkia, ninakataa Kila maneno yaliyoandikwa kwenye hayo makaratasi ninakataa. Kila maneno yaliyoandikwa kwenye hayo mavitabu, in the mighty name of Jesus. Maneno aliyoandika kama ishara kila mahali, kila mahali, natangua na kufuta, natangua na kufuta. Wewe aliandika kwenye ardhi na yachimbua, wewe aliandika kwenye makaburi na yachimbua, wameandika kwenye vyoo, kwenye majalala, katika jina la Yesu. Kwenye upepo ulipokuwa unapita wakatamka maneno, in the mighty name of Jesus. Ninaona kuna mwingine ulichukua karatasi ukaingiza ndani ya kuku na yule kuku akachinjwa kwa mganga, in the mighty name of Jesus. Kila kafara za wa kuku ulizotoa ninazikataa kwa damu ya Yesu, ninazifuta kwa damu ya Yesu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ripa shita kamande repe pepe papa pa yeke keke pepe pe. Naona roho ya uchawi ikiwa imepanda kutoka kwa mtu. Kuna mtu ambaye ndani yako huwa uelewi, lakini unapenda penda kukaa kwenye manyoya. Nikisema hivi ni kitu cha ajabu, lakini unapenda kukaa kwenye manyoya. Ninasimama kinyume na kila aina ishara za kichawi, ishara za kichawi, ishara za damu kwenye nyumba za watu, ishara za michoro kwenye nyumba za watu, ishara za kutupa vitu mbalimbali kwenye nyumba za watu, ishara za wanyama na wadudu, ishara za wanyama na wadudu. Kuna ishara za mimea. Ninaona mimea ikiwa inakauka kwenye nyumba zako kwa sababu ilikuwa ni ishara ya nguvu za giza. Hiyo mimea ilikuwa inatumiwa na nguvu za giza. Ninaona kuna kuta ambazo zilikuwa zinatumiwa na nguvu za giza. Hivi ninavyoongea zinapasuka kwa sababu nguvu za giza zinatoka katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna mtu una vifaranga. My goodness. Na hivi ninavyoongea vile vifaranga vilikuwa vinatumiwa na mapepo, vimezaliwa lakini vilikuwa vinataka kutumika na nguvu za giza. Ninatamka mauti popote kitu kilipo, popote kitu kilipo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninakatakata kila wadudu, ninakatakata kila wanyama, ninakatakata kila kitu ambacho kinasimama kinyume na mapenzi ya Mungu, iwe ni nguo zako, iwe ni vitabu ulivyo navyo, iwe ni vitu vyako vya jikoni. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila eneo, iwe ni zawadi ambazo ulishawahi kupewa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hizo ishara zinaharibiwa, hizo ishara za waongo zinaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Kokote walikoweka vitu vyao kama ishara, iwe ni madirishani, iwe ni kwenye milango, iwe walipakaza, iwe walitupia, iwe ni kwenye magodoro, iwe ni kwenye makochi, iwe ni kwenye miti, iwe ni kwenye garden. Naona kunguru watatu wakiwa wanakufa pa pa pa. Ninasikia vishindo humo ndani kwa sababu waliweka ishara zao. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kikamanekabade, hata kwenye mifugo, mifugo isiyo ya kawaida na ife kuanzia sasa, ile ambayo kwa sababu yake mingine haichanui, katika jina la Yesu. Kila bidhaa ambazo zina nguvu za giza na zitoke kuanzia sasa, ambazo zinafanya wewe usiongezeke. Kila chakula ambacho kimetengenezwa kimewekewa dawa, ninaona kuna mtu utaenda kufunua mchele wako na utaona ule mchele umevunda kwa sababu kulikuwa na nguvu za giza kwenye huo mchele. Katika jina la Yesu ninakomboa hivyo vyakula kuanzia sasa, ninakomboa hivyo vyakula kuanzia sasa. Kila kinachofanya wewe usistawi na usione maajabu na ishara za Mungu, katika jina la Yesu ninafuta kuanzia sasa, ninafuta kuanzia sasa chochote ambacho kinakula kwako katika jina la Yesu. Ripa papata, akati wewe kilitakiwa kikulishe, in the mighty name of Jesus ninafuta hizo ishara. Kuna wengine ambao mlipewa mapete kama maishara ya utajiri, vua hiyo pete, weka mbele ya maombi. Wengine mlipewa hirizi, vua ziweke katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ishara zote zimevunjwa, ishara zote zimefutwa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninatangaza mwanzo mpya kwenye nyumba yako, mwanzo mpya kwenye biashara yako, mwanzo mpya kwenye afya yako, mwanzo mpya kwenye mahusiano. In the mighty name of Jesus. Hivi ninavyoongea ninamuona kuna mtu ambaye tumbo linakuuma na unaenda kwenye haja, na ukifika kwenye haja unatoa kitu kama linyama, maana hicho ndo kilichokuwa ni ishara ya nguvu za giza kwenye tumbo lako la uzazi, na ndio maana mahusiano yako yalikuwa hayasogei. Katika jina la Yesu. Hivi ninavyoongea naona kuna mwingine anaumwa kitovu, natamka maumivu kwenye kitovu yanaisha kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hiyo ngozi iliyoharibika inakaa sawa.
In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo ninatamka kuna watu ambao walikuwa wamekimbiwa na divine helpers, maana walikuwa kila wakikutazama wanaona wewe hauwezi kukaa kwenye lane zao. Ninafuta kila michoro iliyochorwa kama ishara kwenye nyuso za watoto wako. Weka mkono wako kwenye uso katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta hizo nanga, ninafuta hiyo michoro, ninafuta hiyo michoro ya nyoka. Hivi ninavyoongea kuna mtu ana tattoo ya nge na umekuwa uelewi kwa nini ufanikiwi. Hivi nilivyokuwa naomba unaona kama kichwa kitu kinauma, na nyunyiza damu ya Yesu na ninatoa nguvu za giza kwenye hiyo tattoo kama ishara ambayo ilikuwa inazuia usisogee katika jina la Yesu Kristo. Sasa ninatamka ishara za breakthrough zitaonekana kwenye mji wako. Vitu vyote vilivyokufa havita rudi tena kwenye hiyo nyumba, havitarudi tena kwenye hiyo biashara, havitarudi tena kwenye hilo gari, havitarudi tena kwenye huo mji. Popote unaponisikiliza, popote ulipo, vitu vyote vimeharibiwa, ishara za waongo zimeharibiwa katika jina la Yesu. Waganga wote waliokuharibia maisha wametiwa wazimu katika jina la Yesu Kristo. Washirikina wote hawatakuweza tena. Mungu, ninatamka Roho wako akatamalaki kwenye hiyo nyumba, akalete ishara, e Bwana, ya kwamba wewe uko kwenye huo mlango, ya kwamba wewe uko kwenye hiyo nyumba, ya kwamba wewe uko kwenye hiyo biashara, ya kwamba wewe uko kwenye huo mwili. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Chochote e Bwana kilichokuwa ni kibovu kimeondolewa. Sasa vyema vitakuja, sasa milango itakuwa wazi, sasa ishara ya kwamba Bwana unakaa humo ndani zitaonekana. Na ishara hizo ni zipi? Mafanikio yao yataonekana, kupenda kwa wokovu kutaonekana, watu kuokoka kwenye mji wao kutaonekana, ishara zote zinazoambatana na wewe, uzima utaonekana, utele utaonekana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kila ambacho umekifanya. Sasa nataka usogee kwenye mlango wa nyumba yako, kwenye mlango wowote ulionao karibu, hata kama unasikiza sehemu ambapo bado hauna access ya mlango wa nyumbani au mlango wa sehemu yoyote, au ni kwenye duka lako, basi nikiwa naomba wewe imagine ule mlango, kwa sababu tunajua distance is not a barrier, you just have to believe. Kwa nini tunaomba kwenye mlango? Kwa sababu kwenye malango vitu vibaya ndio huwa vinapita. Hicho tunachosimamia hapo ni kama ishara, lakini tunaruhusu malango yawe wazi kwa ajili ya mema na tunafunga kwa ajili ya mabaya. Na mwingine hivi ninavyoomba, kama kuna kitu kilikuwa kimewekwa kwenye mlango wako ili mema yasiingie, unapigwa tu na ishara za kipepo, manake leo hivyo vitu vinaenda kuondoka in the mighty name of Jesus. Baba, nanyunyiza damu yako kwenye huo mlango, iwe ni wa dukani, iwe ni wa kwenye biashara, iwe ni wa kazini, iwe ni wa nyumbani kwao, iwe ni kwa wakwe zake, iwe ni kwa wajomba zake, iwe ni kijijini kwao, iwe ni kwenye hoteli, mahali popote e Bwana ambapo amesimama na hii clip, mahali popote aliposimama, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye huo mlango kama ishara ya kufunga milango yote ya nguvu za giza ambayo inapitishia ishara zake humo ndani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kuanzia leo, chochote kilichopita na kikaingia ndani, ninatamka kwamba nuru ya Bwana itamulika na huo ukiwa unaondoka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I speak light in that house, I speak light in that business, I speak light kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninatamka nguvu za giza hazitapita kwenye hayo malango tena, lakini ninafungua malango hayo e Bwana kwa ajili ya prosperity, kwa ajili ya salvation. Ninatamka ya kwamba vitu vyema vitapita, utajiri wa mataifa utapita kuanzia sasa. Ishara zao zimepigwa na ishara zako zimekubaliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Hebu mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya kitu ambacho ametufanyia kwenye siku hii ya leo. Uwe na uhakika kwamba kila ishara itakuwa imeondoka, na ukiona vitu vimekufa au vimeishiwa nguvu, vikamata, vipige na uvichome, na havitakufanya chochote kwa sababu viko arrested under anointing. Kwa hiyo vingine utakuta vimekufa, vingine utashangaa vinatokea, lakini baada ya hapo utaona mabadiliko. Kile ambacho ulikuwa huwezi kukifanya, nenda kaanze kukifanya, maana ishara zao kuanzia kwenye mwili wako, kwenye mali zako vimeondolewa. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Mimi naitwa Minister Mocky, natoka kwenye huduma Heart of Worship Ministries, na tunakuwa na ibada za wanawake mara moja kwa mwezi, na kwa sasa tuko pale Kiramu, na tunakushauri Utakapopata nafasi basi usiache kuja. Lakini pia kama utakuwa na ushuhuda au unahitaji maombi au kitu chochote, unaweza kuwasiliana na sisi kwenye social media accounts zetu ambao ni Minister Mocky kwenye YouTube pamoja na Instagram, na kwenye Facebook ni Mocky Abraham Nkonoki, ama unaweza ukatupigia simu kwenye 0717 047 067. Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Bwana aliyeweka ishara zake halisi kuwa kwako, na tunamshukuru Mungu kwa sababu utayaona maajabu yake. Atakachokufanyia hakitakuwa kitu cha kawaida na atakifanya kwa haraka. Amen.